Rais William Ruto amewafuta kazi mawaziri 21 pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameokoka katika mageuzi hayo.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Naam, Sadakta, na baada ya taarifa hiyo, wacha tutazame na kuona ni namna gani mawaziri hawa ambao wametemwa ni akina nani na walikuwa wakifanya nini kabla kuingia kwenye wizara hizi na itakuwaje, kuna mwanga upi wa kuwabadilisha mawaziri hawa. Na moja kwa moja Rais William Ruto amemtema waziri Profesa Kithure Kindiki ambaye alikuwa ni waziri wa masuala ya usalama wa ndani ya taifa letu la Kenya. Profesa Njuguna Ndung'u ambaye ni wa fedha na mipango ya kitaifa, pia huyu ametemwa nje. Lakini pia kuna waziri Aisha Jumwa ambaye alikuwa ni wa jinsia, utamaduni, sanaa na turathi za kitaifa. Kumbuka huyu alivuka mrengo kutoka upinzani ODM hadi kuingia UDA, mwisho akapata nafasi hii. Aden Duale ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi wakati fulani pia alikuwa upande ule wa upinzani, lakini alipoingia hapa mambo yamekuwa namna hii. Waziri Alice Wahome ambaye kwa siku za hivi karibuni ameonekana akizungumza ndimi tofauti hadi wakati wa kupigia kura ndio au la kwenye mswada, akasema nasimama na majenzi, ardhi, miundo msingi pamoja na makazi na mipango ya jamii. Alfred Mutua ambaye alivuka kwa wepesi sana na chama chake cha Maendeleo Chapchap kutoka mrengo wa upinzani wakati wa kampeni hadi kwenye Kenya Kwanza, alipata waziri huu wa utalii na wanyamapori, lakini yuko wapi sasa? Ametemwa pia yeye. Waziri anayefuata ni Moses Kuria wa huduma za umma na utendaji. Kumbuka alikuwa biashara awali, lakini kizungumkuti kati yake na wizara ya kilimo yake Mithika Linturi kamfanya abadilishwe ghafla katika mabadiliko yaliyofanywa miezi michache kabla ya kufunga mwaka jana. Rebecca Miano, uwekezaji, biashara na viwanda nje. Kipchumba Murkomen ambaye alikuwa anasimamia uchukuzi na barabara ashatemwa pia huyu. Alafu waziri anayefuata mwingine ambaye pia naye mambo hayajakuwa mazuri ni Soipan Tuya ambaye ni wa mazingira na misitu, ametoa taarifa akasema nashukuru kwa kuhudumu, sasa mambo yameisha. Zakaria Njeru wa maji, usafi na unyunyiziaji. Kumbuka maji kitambo yalikuwa anasimamia Alice Wahome, lakini baadaye mabadiliko yakamfanya huyu arudi hapa kwenye maji na mambo yamekuwa namna hii. Penina Malonza, Afrika Mashariki, maeneo kame pamoja na maendeleo ya kanda, pia yeye naye hana chake. Tutasubiri kuona watakosa kazi ama watafanya namna gani. Waziri Mithika Linturi nimemtaja kuhusiana na masuala ya kilimo, kivangaito chake cha kusambazwa kwa mbolea gushi iliyo na mchanga na vitu vinginevyo ilikuwa ni mambo yanayomwandama, lakini ndio huyu tena. Ezekiel Machogu katika elimu, Davis Chirchir akiwa waziri wa kawi na mafuta, pia huyo ametemwa nje ya baraza hili la Rais William Ruto. Anayefuata mwingine mbali na hao ni Florence Bore ambaye alikuwa anasimamia leba na masuala ya jamii, huyo hayuko. Eliud Owalo, mawasiliano na uchumi dijitali kutoka eneo pana la Nyanza, Luo Nyanza. Susan Nakhumicha pia naye huyu ametemwa. Kumbuka ni siku mbili zilizopita alikuwa anasalimiwa na majenzi pamoja na madaktari katika afisi yake kwa kuwa na atiati. Wa mwisho kabisa Justin Muturi, huyu si waziri lakini huyu ni mwanasheria mkuu ambaye anajumuisha idadi jumla ya 22 ambao wametemwa nje ya baraza hili muda wa kama saa 2-3 zilizopita.